أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي جعل الإيمان قوة دافعة إلى الخيرات ودليلا قائدا إلى الطاعات وحاجزا عن الوقوع في الموبقات. نحمده تعالى بما هو له أهل من الحمد ونثني عليه، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا رب سواه ولا خالق ولا رازق حاشاه. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أنشأ بالإيمان جيلا قويا وبنى بالأخلاق مجتمعا آمنا هنيئا. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وارحم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله الملك الجليل في السر والعلن الذي لا يخفى عليه شيء من أموركم، بل هو عالم بالظواهر والسرائر والضمائر. Tunamshukuru Allah mtukufu ambaye amejalia imani kuwa ni nguvu yenye msukumo ya kumpelekea mtu katika kheri. Imani ni ramani inayomsaidia mtu kumuongoza katika yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani ni kizuizi kinachomzuia mtu kuingia katika yale yanayomkasirisha na kumghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah mtukufu, mfalme wa wafalme wote aliyetukuka, Tumche Allah mtukufu katika siri na dhahiri, kwani yeye Allah mtukufu hakuna kinachofichika juu yake katika mambo yetu. Yeye Allah mtukufu ni mjuzi wa ya dhahiri, ni mjuzi wa ya siri, ni mjuzi hata yale yaliyojificha katika vifua vyetu. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah subhanahu wa ta'ala anajua hata khiana ya macho. Allah mtukufu anajua yale yaliyo ndani ya dhamiri, ndani ya vifua vyetu kabla ya kusema. Yeye Allah mtukufu anayajua. Ibadallah, yaqulu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa juu yenu funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hii kuna mambo matatu, lakini katika hotuba yetu tutayazungumza mawili. La kwanza imani, la pili funga, la tatu ucha Mungu. Allah mtukufu jaala siyama baina al-imani wat-taqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka imani, ameiweka saumu kati ya imani na ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, imani, kutiba alaykumus siyam, saumu, la'allakum tattaqun, ucha Mungu. Saumu Allah mtukufu ameiweka baina ya imani na ucha Mungu. Lakini tunazungumza mawili tu, al-imanu wasiyamu. Tuzungumzie imani na tuzungumzie saumu. Laqad fassala al-Qur'an sifata al-iman wa sifata iqamati as-salah min sifati al-muttaqin. Qur'ani imezitaja kwa ufafanuzi sifa ya imani na sifa ya kusimamisha sala kama miongoni mwa sifa za wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu tabaraka wa ta'ala, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alif lam mim, muradi wa herufi hizi anaujua Allah mtukufu. Anasema dhalika alkitabu, hiki ni kitabu, la raiba fihi, kisichokuwa na shaka ndani yake. Mwanzoni mwa Qur'ani, hii ni sura ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuondoa shaka msomaji wa Qur'ani anapokisoma kitabu hiki ajue kwamba ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kimeteremka kutoka kwa Allah mtukufu na hakina dosari. Na kama kingekuwa kina, anasema afala yatadabbaruna alquran, hivi wanaoisoma Qur'ani hawaisomi kwa kuizingatia? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, kwa sababu kama Qur'ani ingekuwa haitoki kwa Mwenyezi Mungu, inatoka kwa mtu mwingine, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangekuta ndani yake kuna tofauti nyingi, wangekuta ndani yake kuna kasoro nyingi. Kwa hiyo mwanzo kabisa unapokisoma kitabu hiki Qur'ani, Allah anasema la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa za wanaomcha Mwenyezi Mungu amezitaja hapo, lakini sisi tunakusudia sifa ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wacha Mungu ni wale ambao yu'minuna bilghaib, yu'minuna bilghaib, wanaamini kwa maana ya kwamba yusaddiquna bima ghaba an hawasihim, wanasadikisha, wanakubali uwepo wa vitu ambavyo havionekani kupitia ogani za fahamu, kwamba macho hayavioni wala hayana uwezo wa kuviona vitu hivyo, masikio hayana uwezo wa kusikia sauti hizo, wala huwezi kuonja ladha ya kitu hicho. Yuko mtu mmoja alikwenda kwa Imam Abu Hanifa akamuuliza, hal raaita rabbaka, ulishawahi kumuona Mola wako? Abu Hanifa Abu Hanifa akasema subhana alladhi la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Ametakasika yule ambaye macho hayamdiriki, macho hayamdiriki kwa kumuona. Yaani swali lako unaponiuliza umekwisha kumuona Mola wako, ni kwamba hana sifa za kuonekana kwa macho, yeye Allah mtukufu. Anasema kama hujamuona, hal sami'tahu, umepata kumsikia hivi sauti ukajua ni sauti ya Mungu? Kama hukumsikia, hal masastahu, je, umepata kumgusa ukajua kwamba hiki ninachokigusa ndiye Mungu? Je, umepata kunusa harufu ukaisikia kwamba hii ni harufu, hii harufu ni ya Mwenyezi Mungu? Qala subhana alladhi laysa kamithlihi shay'un. Anasema Abu Hanifa akamjibu kwamba ametakasika yule ambaye si mfano wake chochote. Mifano unayotoa ni mifano ya maada, na Allah subhanahu wa ta'ala si maada. Hashikiki, hanusiki, hagusiki, huwezi kutambua uwepo wake kwa sifa hizo. Muulizaji akamuuliza Abu Hanifa, kama hujamuona Mola wako, kama hujasikia, hujamsikia, kama hujamgusa, kama hujamnusa, fabima tusaddiq anna rabbaka mawjud, unawezaje kusadikisha kwamba Mola wako yupo? Abu Hanifa kabla ya kumjibu, naye akamuuliza swali, hal raaita aqlak, je, umepata kuziona akili zako? Qala la, nasema hapana, sijawahi kuziona akili, si zangu hata za mtu mwingine. Hal masastahu, hal sami'tahu, je, umepata kusikia sauti? Hii sauti unasema itakuwa ni sauti ya akili? Hapana. Hal masastahu, je, umepata kuzigusa? Labda mtu kapata ajali, kichwa kimepasuka, mkaenda kuoneshana hizi ndio akili, umepata kuziona au kuzigusa au kuzishika? Anasema hapana, sijaziona akili, sijazisikia wala sijazigusa. Abu Hanifa akamuuliza, anta aqilun am majnun? Anasema je, wewe una akili timamu au una wazimu? Qala ana aqilun, akasema mimi nina akili timamu. Abu Hanifa akamuuliza, kama hujaziona akili, hujazisikia, hujazinusa, hujazishika, fabima tusaddiq annaka aqilun, unasadikishaje kwamba wewe una akili? Kwa hiyo alladhina yu'minuna bilghaib, wale wanaoamini vitu ambavyo viungo vyao vya hisia vimeshindwa kuviona, lakini wanasadikisha uwepo wao, wanasadikisha uwepo wa vitu hivyo. Ndiyo Muislamu anasadikisha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kumuona, si kwa kumsikia wala kwa kumgusa, bali anathibitisha uwepo wa Allah mtukufu kwa vitendo na kwa alama na ishara ya alivyoviumba. Tunamtambua Allah mtukufu kupitia viumbe vyake, kupitia kila kilichopo katika ulimwengu huu kinamtambulisha Allah mtukufu. Hivyo ndivyo ilivyo imani za Waislamu. Fahunaka nauani min arruya, ziko aina mbili za kuona. Arruyatu alainiya, aina ya kwanza ni kuona kupitia macho, kwamba unaweza kuona kitu kilichopo mbele yako kwa sababu ya macho yamekusaidia kuona. Lakini pia kuna arruyatu alimaniya, lakini kuna kuona kwa imani, na kuona kwa imani ni kupitia moyo. Hiya an tu'mina kaannaka tara ma huwa ghaibu amama, kuona.